Kwanza ni kero ya vumbi, na ukiangalia hata soko letu linabadilika kwa sababu ya vumbi na bidhaa nyingi zinaguswa na vumbi. Kamati ya Bunge jana ilikuwepo hapa, walimwambia mkurugenzi wa jiji. Sasa mimi narudia, alafu mtaniuliza mimi sasa. Ni maelekezo yanayokwenda kwa mkurugenzi wa jiji baada ya kamati ya Bunge kupita na Mheshimiwa Rais amesikia maelekezo ya serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Hivi sasa eneo lote hili hapa lenye vumbi, mkurugenzi wa jiji anzeni kuweka utaratibu, paanze kuwekwa pavement hapa, tuzuie vumbi, vumbi lisiwaguse wafanyabiashara walioko huku ndani. Haya ni maelekezo na mfikishie mkurugenzi wa jiji. Katika utaratibu wetu wa ndani wa jiji, katika bajeti zetu tuanze kuweka utaratibu wa kuweka pavement katika eneo hili ili vumbi hili lote liondoke, tuwanusuru wafanyabiashara na vumbi hili ambalo liko hapa. La pili la umeme. Nimemsikia meneja wa mkoa Shamba amesema, nimemsikia mtu wa jiji amesema. Leo ni Jumanne tarehe 29, ndani ya siku 7 sijui mtakuwa mmefanyaje TANESCO na mkurugenzi wa jiji, hakikisheni changamoto ya umeme inaisha, inamalizika na watu wanafanya kazi pasipo changamoto yoyote. Siku 7 bado ni nyingi sana, lakini hapa siku 7 hakikisheni mnalifanya hilo. Msipofanya nyie mnaosimamia soko na watu wa TANESCO na njia yangu ya kufanya. Kwa hiyo niombe ndani ya siku 7 mlisimamie hilo. La mvua, mkurugenzi, ni kuombe nyie, si mnachukua hapa ushuru, si mnachukua mapato hapa? Tafuteni wataalamu waje waangalie namna nzuri ya kukinga mvua. Siku hizi kuna utaratibu, unaweza ukafunga maturubai ambayo yana rollers, kipindi ambako hamna mvua wanavuta kamba linajikusanya juu, mvua ikinyesha unaachia kamba linashuka chini. Angalia namna ya kufanya, mwasaidie wafanyabiashara na kero ya mvua. Na mimi hiyo iko ndani ya uwezo wenu, kama jiji mna uwezo wa kulisimamia, lifanyeni kazi hilo pia. La daladala kuingia hapa imekuwa ni kero kubwa, na maelekezo yalishatoka. Hatupendi kurudia tena maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Basi mkuu wa wilaya alikuwa hapa, nilikuwa nimeshaongea naye. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameahidi kulisimamia hili jambo, kwa sababu ninyi mnahitaji daladala ndio biashara iweze kuimarika zaidi, na daladala zikiingia kwa wingi hapa ndio biashara inaimarika. Kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumekubaliana naye atalisimamia hili na watu wa LATRA, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yasimamiwe, daladala ziendelee kuingia hapa ndani ili muendelee kupata wateja katika maeneo yenu. Ya kuhusu kolekta, bahati nzuri mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji ameshasema kuanzia tarehe 1 mnaanza kupata control number ili kuondoa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza. Lingine ambalo mnalisema kama sehemu ya changamoto ni upatikanaji wa kompyuta. Kwenye risala yenu hamjasema, lakini nimeona katibu ameliongezea. Sasa uongozi wa soko, kesho kabla ya saa 5 nitakuwa nimewanunulia kompyuta na printer yenu kwa ajili ya shughuli zenu za kufanyia kazi hapa. Lakini pia nimeambiwa mna timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nitaunganisha kompyuta, printer, jezi pamoja na mipira minne kwa ajili ya timu yenu.